Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kesho hapatoshi katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza baada ya mnyama Simba kubanwa mbavu na Azam FC juma iliyopita. Kesho Jumatatu anarudi tena dimbani hapo kusaka pointi 3 dhidi ya Geita Gold. Mchezo huo namba 101 wa Ligi Kuu Bara utapigwa kuanzia saa 10 alasiri katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, ambapo leo makocha na manahodha wa timu hizo wameeleza maandalizi yao kwenye mkutano wa waandishi wa habari jijini humo. Beki wa Simba Hussein Kazi aliyewahi kuitumikia Geita Gold amewatoa wasiwasi wana Msimbazi kuhusu mbio za ubingwa, akidai nafasi bado ipo na wachezaji wanajua umuhimu wa pointi 3 za kesho, kwani kwa sasa kila mchezo ulio mbele yao ni kama fainali. Huku kocha msaidizi wa Geita Gold Lucas Mlingwa akitamba kwamba kupitia michezo mitatu iliyocheza Simba dhidi ya Mashujaa, Tabora United na Azam FC imewasaidia kuandaa mpango kabambe wa kuisimamisha, kwani walipata muda mzuri wa kuwafuatilia na kuwasoma kimbinu.
Kila mchezo una pressure yake, lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa sababu tunajua yale ya michezo iliyopita nini yamepita, kwa hiyo hatuna budi kurudisha furaha na kurudisha morali yetu ni kwa wachezaji kwa mchezo wa kesho, kwa sababu tunajua umuhimu wake, kwa sababu mchezo wa kesho, alama za kesho ni muhimu sana kushinda kitu kingine nini chochote. Kwa hiyo sisi tupo tayari kwa ajili ya kupambana yote, kwa sababu tunaamini ligi bado haijaisha. Kwa hiyo ndio maana si kila kwetu mechi ya sasa hivi, kila mechi inakuja mbele sisi kwetu ni finali. Kwa hiyo naamini bado muda upo na nafasi bado tunayo.
Pressure. We have every match is important, and in every match we are pressed because we respect too much our opponent. But we have very good player with very good level, and they control the pressure and they control the difficult game. And well, for us, I think now only focus in the match, don't think about nothing, only the next match and the 3 points.
Tunakumbuka matokeo ya mwisho yalikuwaje, na haya ndio imekuwa kama chagizo kubwa kwetu kujua kama leo ni mechi ambayo hiyo kesho itakuwa ni mechi ambayo ina utofauti sana kwetu kwa maana ya mentality. Ndio maana nikasema tumeandaa wachezaji wetu kisaikolojia tukikumbuka na tukilifaa matokeo ya nyuma tulipokutana nao mara ya mwisho. Kwa hivyo tunaingia tukiwa na ari kubwa na nguvu kubwa kwa ajili ya kupata matokeo. Position yetu si nzuri sana na hatuamini kama ile ndio position yetu kwa kweli. Sisi hatujazoea kukaa kwenye position hiyo. So mechi hii imekuja katika wakati mwafaka kabisa. So tunakwenda tukiwa kifua mbele, tukiamini tuko nyumbani na tunakwenda kupata matokeo. Hatujacheza kwa muda mrefu na tunakutana na Simba ambayo imecheza mechi tatu mpaka sasa. Wakati wao wanacheza, sisi tulikuwa tunafanya maandalizi kama nilivyosema mwanzo, tunafanya maandalizi huku tukiwatazama wakati wanacheza. So ilikuwa ni bahati kwamba sisi tunawatazama wakati wao wanacheza, so tunajua recent form yao ikoje. Lakini pia hatuwezi kukataa kwamba wao tayari wako kwenye momentum, lakini sisi pia tumepata kujipima, tumepata mechi mbili za kirafiki, mwalimu ameangalia kikosi chake. So siamini kama sisi tunaamini kwenye mpira kila kitu ni mpira.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo huu wa Simba. Tunajua Simba ni timu ya aina gani, ni wachezaji wazuri, wamejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba wanakuja kupambana na sisi, ukizingatia sisi tuko nyumbani na tunachokihitaji ni matokeo ya alama tatu katika mchezo. Kwa hiyo tunazingatia tuko katika uwanja wa nyumbani na tunachokihitaji sisi ni kupata matokeo. Mchezo iliyopita imepita na sasa tunaenda kucheza mchezo ambao ni mpya ambao tukuwa na mipango yake. Kwa hiyo kwa michezo iliyopita hiyo imepita. Sasa tunachotizama ni kesho mchezo wetu wa Simba, na tumejipanga kutokana na mpinzani tunaenda kukutana naye. Kama alivyosema mwalimu hapo awali ni kwamba kwa nafasi hii nafikiri nyewe ni mashahidi, hii nafasi ambayo sio kwetu kama Geita Gold, nafasi zetu zinajulikana, na sisi kwa upande wa wachezaji tunafahamu kwamba tunakutana na Simba timu aina gani, na kwa michezo ambayo imepita, bahati nzuri tumewatizama na sisi tumejiandaa, tumepata muda mzuri wa kuweza kujiandaa kutokana na break ambayo tulipata. Nafikiri hata mwalimu tuliokuwa naye alikuwa ni mwalimu ambaye ni mpya, kwa hiyo tumempata mwalimu ambaye ni mzuri, tumejiandaa vizuri.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.